Yes, mambo hivi mtazamaji wa BinaTv popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Jackson Jambele this morning na kwa safi kabisa. E bana, siku nyingine tena tunakutana hapa kuhabarishana kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Na leo moja kwa moja tunaelekea mpaka mitambo anapatikana msanii Harmonize ambaye siku ya jana alitusanua kwamba leo takribani majira ya saa 1 hivi tutaamka na new joint kutoka kupitia official account yake ya YouTube, lakini ikifika saa 7 bwana na nusu atatuachia tena ngoma nyingine, lakini ikifika saa 1 kamili jioni na hapo pia angeweza kuachia ngoma nyingine. Na hii ni kwa siku ya leo, siku ya Jumanne, ambapo Harmonize alitusanua kwamba tutakula breakfast na ngoma kali, lakini tutakutana na lunch tukiwa na tumeblessiwa na ngoma kali kutoka mitaa ya Konde Gang, lakini dina nayo pia tutakutana na ngoma kali. Sasa watu wengi walitamani kufahamu, je, ni kweli tukiamka asubuhi tutakutana na new joint? Lakini mwisho wa siku bwana, leo Jumanne imefika, lakini ukipita kupitia ukurasa wa YouTube wa msanii Harmonize hakuna kitu ambacho kinaendelea, yani hakuna ngoma mpya ambayo imeweza kuachiwa pale kupitia ukurasa wa YouTube wa msanii Harmonize. Sasa mashabiki alimjajua Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumwambia, wewe vipi bwana, mbona kama unatufanya twadogo, unatupromise lakini end of the time unashindwa kutimiza ahadi ambayo umeweza kuweka. Sasa msanii Harmonize akaona sio kesi, akaamua kuja kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story na ujumbe ambao anasomeka hivi: No new music, I was trying to see how ready you are. I can see your two album, Global and Swahili One. Summer Global Hit tarehe 18 mwezi wa 8. Hiyo ni kama vile ukiutafsiri kwa kina huu ujumbe ambao Harmonize ameandika kupitia ukurasa wake wa YouTube, wa Instagram kwa upande wa Insta story, ni kama vile anasema hakuna mziki mpya kwa siku ya leo, akaweka na emoji ya kucheka na akasema kwamba nilikuwa najaribu kuona kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo mpo tayari kwa ajili ya ujio wangu, lakini mkae tayari kwa ajili ya album mbili, ambapo ya kwanza ameipatia jina la Global na ya pili ameipatia jina la Swahili One. So ni kama vile Harmonize alikuwa analeta jokes kwa ule ujumbe ambao ameuandika jana kwa mashabiki wake, ambao anahisi kwa namna moja ama nyingine wanatamani kuona ujio wa msanii Harmonize utakuwa vipi. Na hii inakuja kutokana na msanii Harmonize kwa kimya kwa muda mrefu sana, na tunaona zile trending za YouTube akiwa anapokelezana msanii kama Alikiba lakini pia na Diamond Platnumz. Sasa wengi walitamani kufahamu, je, Harmonize atakuja vipi kuhusiana na huu upepo ambao unaendelea kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii. Lakini Harmonize siku ya jana kupitia Insta story yake alitusanua kwamba kuna ngoma tatu bwana kesho zinaachiwa. So tukaona itakuwa fresh kabisa, anakwenda kutubless vizuri kabisa, lakini final is over. Mshikaji anasema kwamba alikuwa anatania jokes nyingi. So ni kama vile mashabiki wamemind kwa ile ambalo msanii Harmonize ameliweka. Lakini ukitizama kwa kina msanii Harmonize utamwona yupo kule nchini Nigeria, na kuna video lakini pia na picha ambazo anazishare kupitia ukurasa wake wa Instagram zikimuonesha ni zani kama yupo location hivi na msanii Ruger kutoka kule nchini Nigeria. Na ametusanua kwamba location ambazo anaonekana na Ruger, lakini pia picha ambazo anaonekana akiwa na Ruger. Hii ni mpango kazi kwa sababu inakuja single remix ambapo msanii Harmonize atakuwa amemshirikisha Ruger Official. Eba, tunafahamu unyama ya single remix, tunafahamu unyama ya Single Again ni moja kati ya ngoma kali sana ambayo ilipata mapokezi makubwa sana kutoka kwa mashabiki, na ni ngoma ambayo maudhui yake ni ya lugha ya Kiingereza, lakini imepata mapokezi makubwa sana si tu Tanzania lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kuna kipindi msanii Harmonize aliwahi kushare ujumbe kwamba Davido alimfuata DM na kumwambia kwamba this one ninaikubali kinoma noma. Yani Davido alimfuata DM Harmonize na kumwambia hii Single Again ebana ni unyama kabisa na mimi mwenyewe naikubali. So Harmonize alishare ujumbe wa Davido kupitia ukurasa wa Instagram na kuonesha jinsi gani ambavyo washikaji wana appreciate way ambavyo Mnyamwenga ana present game la muziki wa Bongo Flava.
Lakini for this time ni kama vile jamaa amembless Ruger kuweza kuonekana ama kusikika kupitia Single Again Remix ambayo imetajwa tarehe rasmi ya kutoka ni tarehe 18 mwezi wa 8. Harmonize ametupromise hivyo, lakini Harmonize sio mtu wa kumzingatia sana kwa sababu sometime time ikafika akakwambia nilikuwa na jokes ama nilikuwa na somo upepo. Je, mlikuwa mnataka kweli ujua ngoma mpya kutoka kwa msanii Harmonize? Ipo hivyo bana, hii ni kubwa ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea zile zote infotainment, yale matukio ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii, yo nitakuwa nakusogezea hapa ili uweze kuenjoy ni kipi ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Bana, niseme tu kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, na huu ndio mwisho hapa, lakini endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii upate new joint, matukio kadhaa kadhaa ya moto ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Yo, mimi ni Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa.